Hii ni K-News habari.
Kwa majina naitwa Mdude Mpaluka Nyagali, ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu na utawala bora hapa Tanzania. Kama tulivyokuwa tumewataarifu, leo tulikuwa na press, tulikuwa na mkutano na nyie ili kuwajulisha Watanzania hatua inayofuata kuhusu maandamano. Na nadhani tuliwapa taarifa hiyo jana na mmepata taarifa hiyo jana, na leo asubuhi mmeona kilichotokea. Nusu saa kabla ya kufanya press yetu, miongoni mwa timu yetu wamekamatwa akiwemo Dr. Slaa pamoja na Kaiza Buberwa. Hasa kwa mazingira ya namna hiyo, sisi tunaona ni njama tu za kukwamisha mkutano wetu sisi na waandishi wa habari, na sisi tumesema ngoja tuwaache waendelee kutumia nguvu, sisi tutaendelea kutumia akili, lakini hatutafocus, tutaendelea kufocus mbele na tutaendelea pale tulipoishia. Sasa kama mtakumbuka, mara ya mwisho mkutano wetu na waandishi wa habari Dar es Salaam, tuliipa serikali siku 30 iufute mkataba huu wa bandari, kwa sababu hauna maslahi kwa taifa letu. Tunaamini unalinyonya taifa letu kwa kuwa na vifungu hatarishi, na tukaipa siku 30 bunge liondoe azimio lake la kupitisha mkataba huo. Kama mtakumbuka, ilikuwa ni tarehe 4 tulifanya ile press, na siku 30 zimeisha tarehe 4 mwezi huu, na serikali haijafanya hivyo, aidha kwa kutudharau au kwa namna nyingine wanavyotuangalia. Sasa sisi kwa sababu tumeonyesha ustaarabu wa pili, huo ni ustaarabu wa pili. Wa kwanza tulienda mahakamani, lakini ustaarabu wa pili tukaonyesha, tukawapa siku 30 polisi waweze kuwapa serikali siku 30 waweze kushughulikia hilo jambo, wamepuuza. Sasa leo tunataka tuwatangazie tarehe rasmi ya maandamano, ambayo uzinduzi wa maandamano utaanza tarehe 9 mwezi wa 11 2023. Hiyo ndo siku ambayo uzinduzi wa maandamano utafanyika, na uzinduzi huo utafanyika hapa Mbeya. Timu yetu yote, hayo maandamano yataongozwa na Dr. Wilbrod Slaa, Wakili Boniface Mwabukusi, Mdude Nyagali pamoja na watu wengine ambao wataungana na sisi. Kwa hiyo uzinduzi wa maandamano tutafanyia hapa mkoani, kwenye mkoa wetu wa Mbeya, na timu itakayoongoza maandamano hayo ni Mdude Nyagali, Boniface Mwabukusi na Dr. Slaa. Na maandamano yetu, hatua ya kwanza, tumekubaliana kwenye kikao kwamba yatakuwa ya kutembea kwa mguu, ni maandamano ya amani, na tutafuata procedure zote za kisheria ikiwemo kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kwa taarifa maandamano hayo. Na yatakuwa ni maandamano ya amani, na tumekubaliana kwamba kwa sababu yatakuwa ni maandamano ya amani, tutavaa mashati meupe au tisheti nyeupe kuashiria amani. Na maandamano yetu yataanzia maeneo ya Mama John hapa Mbeya, tutatembea kwa mguu kilomita 5 na yataishia Kadege, tutafanya hitimisho letu Kadege. Hiyo utakuwa ni uzinduzi. Na kwa sababu tumesema ni maandamano ya ambayo yatakuwa ni continue, yatakuwa yanaendelea, Watanzania ambao wanakaa maeneo mengine ndani ya nchi hii, Watanzania wanaokaa maeneo mengine, siku hiyo ya maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 11 2023 watalazimika kuvaa nguo nyeupe, tisheti nyeupe au shati nyeupe kuonyesha kuunga mkono maandamano yetu, kuunga mkono kupinga mkataba mbovu wa bandari, kutuunga mkono kudai katiba mpya. Kwa hiyo watavaa shati nyeupe au tisheti nyeupe na watuunge mkono, watembee kwa mguu kilomita 5, aidha wanatoka nyumbani kwenda kazini au anaenda anafanya matembezi ya aina yoyote. Na akikutana na mtu yoyote aliyevaa nguo nyeupe, t-shirt nyeupe, ampigie saruti au ishara yoyote inayoonyesha anamuunga mkono au kupongeza kuunga mkono maandamano yetu. Kwa mazingira ya maandamano ya siku ya kwanza yatakuwa hivyo. Na tumesema kwamba hayo ni maandamano ya awali. Kama ni mvua, ni mvua za manyunyu. Kutakuwa na awamu mbili za maandamano. Maandamano ya kwanza ndo haya ninayozungumza, ambayo tunasema ni mvua za manyunyu.
kabla ya kufika ya mvua za masika na mvua za mawe. Kwa hiyo tumesema kwamba hatua ya pili ni kuhusu Watanzania wanaokaa nje ya nchi. Watanzania, kwa sababu tumesema Watanzania wanaokaa ndani ya nchi watavaa nguo nyeupe, watavaa shati nyeupe au tisheti nyeupe kuonyesha wanaunga mkono maandamano yetu wanapoenda kazini, wanapotembea, na watembee kilomita 5. Sasa kuna wale Watanzania wenzetu ambao wanakaa nje ya nchi, tumekubaliana kwamba wataandamana wao wakiwa wamevaa pia tisheti nyeupe au shati nyeupe nje ya ubalozi wa Falme za Kiarabu, Washington DC. Kwa hiyo tumeshawasiliana nao kwa hatua za awali na tutawasiliana nao tena ili waanze nauli, ili wale wanaokaa Ulaya waanze kusafiri kwenda Marekani. Na watasafiri kwenda Washington, na siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 11 wataandamana nje ya ubalozi wa Falme za Kiarabu, ambayo Dubai hii ambayo ndio imeleta iga hii ambayo inaumiza taifa hili ni sehemu yao. Kwa hiyo watakaa pale wakiwa wamebeba jumbe mbalimbali za kulaani mkataba mbovu wa bandari huu wa Iga, ujumbe ambao utakuwa sambamba kwamba taifa letu linanyonywa na huo mkataba ambao tunahisi kabisa unaenda kuigeuza nchi yetu kuwa koloni la kwao. Kwa Watanzania wanaokaa nje ya nchi, wao wanaanza kujipanga kwa ajili ya kwenda Washington kwenye ubalozi wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya kufikisha ujumbe wetu wa maandamano. Tulisema mwanzo tutaandamana ndani ya nchi na tutaandamana nje ya nchi. Kwa hiyo nimetoa ufafanuzi maandamano yatakavyokuwa ndani na nje ya nchi. Lakini kuhusu wenzetu wa polisi, tunasema siku hiyo ya maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 11 2023 wavae sare zao za jeshi la polisi, lakini pia wavae baret nyekundu na nyeusi. Baret nyeusi kwa ajili ya kuashiria Uafrika wetu, kwa ajili ya kuashiria nchi yetu ya Tanganyika, kwa ajili ya kuashiria uzalendo wa nchi yetu. Na bareti nyekundu wavae kwa ajili ya kuwakumbuka mashujaa waliokufa wakipigania ardhi ya Tanganyika, wakiwemo wale waliopigana kwa ajili ya vita ya Kagera na wengine ambao walipambana kuhakikisha tunairudisha ardhi ya Kagera. Kwamba sasa kwa sababu tunaenda kwenye maandamano ya bandari ambayo sasa sio Kagera tena, haya yanahusisha karibia sasa rasilimali za nchi nzima, maziwa na mito, sio bahari peke yake. Kwa ni muhimu na wenyewe siku hiyo jeshi la polisi wakavaa sare zao za jeshi la polisi na bareti nyekundu kwa nyeusi, kwa maana hiyo ambayo nimeitafsiri hapo. Kwa ninaamini pia polisi watatuunga mkono, kwa sababu siamini kama wao wanapenda kwamba ardhi ambayo mababu zetu walimwaga damu kwa ajili yao, rasilimali zetu ambazo Mwalimu Nyerere alizilinda kwa gharama zozote zichukuliwe tu kwa maslahi ya watu wachache. Kwa ninaamini na wenyewe watatuunga mkono. Jambo la pili ni kwamba baada ya hapo, baada ya tarehe 9 mwezi wa 11 2023 kufanya hayo maandamano ya awamu ya kwanza, tarehe 9 Disemba, mwezi mmoja baadaye, tumekubaliana kwamba haya maandamano ni yatakuwa yanaendelea kama tulivyosema mwanzoni. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kila mwezi. Tutakachokuwa tunakwepa ni kufanya tarehe inayoangukia siku ya ibada, siku ya Ijumaa, kwa sababu wenzetu Waislamu wanakuwa msikitini, siku ya Jumamosi kwa sababu wenzetu wa Sabato wanakuwa kanisani, na siku ya Jumapili kwa sababu wenzetu wa Kristo wanakuwa kanisani pia. Kwa hiyo kwa heshima pekee tutakuwa hizo siku, tarehe ikiangukia kwenye hizo siku tutakuwa tunakwepesha ili maandamano yawe siku za katikati ambazo zitampa fursa kila mtu kushiriki. Kwa hiyo tarehe 9 Disemba ambayo itakuwa ni maandamano mengine hayo, tutakuwa mkoa mwingine ambao tutawatangazieni hapo baadaye, hatutaweka wazi na tutaweka ajenda siku hiyo pia tuvae nini, kama bado tutavaa nguo nyeupe au tuvae zingine, tutawajulisha na tutakuwa na ujumbe gani, lakini ujumbe mkubwa ni ule ule wa kupinga mkataba wa bandari na madai ya katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu. Na tumeona umuhimu wake kwamba yaliyotokea 2020 yameleta uzembe ambao umepelekea mikataba mibovu kupita bungeni. Yamepelekea uzembe ambao maelfu maelfu mamilioni ya fedha za serikali zimeliwa bila uwajibikaji wowote. Ni kwa sababu tumekosa serikali inayowajibika, ni kwa sababu haikupata baraka za wananchi. Sasa tunasema kwamba Sisi tunashinikiza kabla 2025 kuwepo na tume huru ya uchaguzi, kuwepo na katiba mpya, ili huu uchafu na makandokando yanayoendelea yasiendelee.
Hii ni K-News habari.